Mzungumzaji kuelekea mchezo wako unaokuja na bwana Damian Bonell ambao atashuka hivi karibuni kupitia Mo Green International.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, na pia napenda kuishukuru Mo Green kwa kunipatia pambano hili zaidi ya Damian kutoka huko Argentina. Kwa hiyo mimi kama mimi niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu niko fresh. Kwa hiyo na imani wa Tanzania nitafanya vizuri siku hiyo. Kikubwa mje kwa wingi, mjitokeze kwa wingi ndani ya Morogoro katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Kwa hiyo mimi naamini siwezi kuangusha, ni Marco Dinda, Marco Stamina. Au sio? Bendera chuma, mlingoti chuma, trip mchanga, trip kokoto. Shosho. Hizo.
Pengine sasa umesoma mpambanaji mwenzio ambao unaenda kupigana naye, nini madhaifu yake na tutegemee nini wa Tanzania?
Ni mzuri. Ni mzuri na nina imani pambano litakuwa kali kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuletea bondia ambaye ndizi Tanzania. Kwa hiyo na mimi waga napigana kweli mpaka watu wanaona kabisa huyu shosho. Kwa hiyo na imani pambano litakuwa kali, ni bondia ambaye mwenye akili ya ngumi shona, na mimi pia nakuta akili ya ngumi. Kwa hiyo na imani alofanya mazoezi vizuri na kumwomba Mwenyezi Mungu vizuri ndio atafanikiwa kuwa mshindi siku hiyo.
Pengine sasa tumeona trendi nyingi ya watu wengi ambao wanatoka nje kuja kupigana hapa, wengi wao wakiwa wanaondoka bila matokeo. Hii unazungumziaje kuelekea katika game yako?
Ndo nakwambia kikubwa mimi nimejiandaa na mimi najizungumzia mimi kama mimi. Mimi kama mimi niko najiandaa vizuri na nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utabakia Tanzania kwa sababu ni mkanda wa WBF.
Nini mpinzani wako?
Kikubwa tu akaribia Tanzania. Shona bwana, na kubwa naye afanye mazoezi kwa sababu anakutana naye bondia so na mimi pia so ndizi, na mimi pia ni mzuri zaidi. Kwa hiyo naye afanye mazoezi basi hiyo kuonyesha Tanzania raha ya ngumi au ladha ya ngumi. Yeah.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.